Yeah.
Kabisa kabisa.
Leo bwana, jambo ambalo nimeconnect story hiyo ya kumheshimu Mohamed Dewji, Said Bakhresa ama kina Ghalib Said, si ndio?
Mm. Mm.
Na wawekezaji wengine wote ambao wanafanya hivyo ni kutokana na kile ambacho kimeikumba Majimaji ya Ruvuma, ambayo story yake kidogo imenishtua kwa sababu ni klabu pekee ya ligi kuu kwenye mkoa wa Ruvuma kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania, moja ya klabu ambayo ilifika kwenye profile kubwa sana, iliwahi kuchukua ubingwa, sio
Kabisa, Gharib Said. Kabisa.
Yes, yeah.
miaka hiyo.
Yes, Majimaji miaka hiyo aliwahi kuchukua ubingwa.
Miaka hiyo.
Sasa bwana, klabu ilikuja kucheza kwenye mchezo wa ligi daraja la pili na walicheza na wakashinda 3-2 dhidi ya Dar City. Lakini hebu sikia story kwamba hii klabu bwana, walipofika kwenye nyumba ya kufikia wageni, baada ya hapo bwana wakatimuliwa, na baada ya hapo hata safari ya kurudi nyumbani imekuwa ngumu.
Ah ah.
Imeshindikana.
Meneja wa kikosi anaitwa Six Mwasekage, Mwasekage sio?
Mwake Saga. Mwasekage, yes. Mm.
Hebu sikia amezungumza nasi.
Changamoto tunazo nyingi sana, yaani tumepitia magumu kiasi kwamba mpaka mtu hata kuelezea unakuwa unashindwa. Tumefukuzwa kwanza mpaka hotelini, tulishindwa kuendelea kukaa hotelini kwa kukosa pesa. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, tumekaa tupo sehemu hapa tumehifadhiwa na usafiri wenyewe imekuwa ni shida.
Na pengine nini sasa viongozi wa klabu wanasemaje?
Viongozi wanajitahidi kupambana huko, lakini mpaka sasa hivi bado kimya.
Na mnadaiwa kiasi gani sasa kwenye sehemu ya kulala, lakini pia usafiri ni kiasi gani?
Usafiri kiukweli mpaka sasa hivi usafiri sijajua, lakini tumeshindwa kuondoka kwa sababu kwanza tulikuja na gari, tulikuja na kosta kwetu wenyewe. Ile kosta walilipa hela kutoka Songea kuja Mlandizi, maana mechi ya kwanza tunakuja huko tumecheza Mlandizi hapo na Baga Fresh. Baada ya hapo tena ikabidi tuunganishe tuje Dar kucheza na Dar City. Basi baada ya hapo kuna pesa ambayo ilikuwa imeongezeka tena ya kurudi, ndio ambayo wameshindwa kumaliza viongozi mpaka sasa hivi.
Sasa
Kwa ndio hicho kilichotukwamisha, tumeshindwa kusafiri mpaka sasa hivi. Tupo tu yani.
na mlipaswa kuondoka lini?
Hii siku ya tatu leo tupo Dar.
Mechi ijayo mnapaswa kucheza lini?
Uzuri hapa tulikuwa tunasubiri playoff ambayo itakiwa tucheze tarehe 26.
Playoff ambao mnachezea wapi?
Arusha.
Na sasa mazingira yapoje tangu mmeanza msimu huu? Hakujawa na mtu ambaye yuko nyuma yenu kama Majimaji?
Kiukweli wapo, kuna baadhi ya wadau wapo bado wanapambana na timu yao, lakini nadhani hata nguvu yao kidogo imekuwa ni ndogo kuipambania timu mpaka sasa hivi.
Unawaambia nini sasa wakazi wa Ruvuma ambao wapo Dar es Salaam na namna ambayo na wanaotusikiliza hivi sasa kusini mwa Tanzania EastAfricaRadio, namna gani wanaweza kuwapata, namna ipi wanaweza kuwapata kuwasaidia ili muweze kurejea Ruvuma?
Yaani tunawaomba wakazi wa Ruvuma ambao wako Dar au na watu ambao wako Ruvuma wajaribu tu kuipigania timu yao. Kwa sasa hivi kiukweli inapitia kwenye mazingira magumu sana, yaani tunaweka watoto wa watu hapo, wachezaji wanashindwa, yaani mpaka kula kwenyewe ni shida, kula shida, hawapati, yaani hawana hata posho tu ile kwamba mchezaji labda anataka kanunue vocha hivi, shida. Ndio hizo changamoto ambazo tunazipitia mpaka sasa hivi. Hapa ninapokuambia hivi tumekaa hatujui jioni hapa inapita vipi.
Na chama cha mpira kule Ruvuma mnawasiliana nao?
Tunawasiliana nao, wanatupa moyo hivyo hivyo, wanatuambia bado wanaendelea kupambana ili bado waendelee kutusaidia. Sasa mpaka sasa hivi tunaenda siku ya tatu, hawajui tunalala wapi, hawajui tunakula nini.
Kwa hiyo sasa hivi mnasaidiwa tu na Wasamaria wema.
Ndio tunasaidiwa tu.
Na wachezaji wanadai pesa zao.
Wachezaji na wachezaji na wenyewe kuna pesa zao wanazidai, lakini hilo kwetu kidogo limekuwa sio tatizo, kwa sababu ni watu ambao wamekubaliana na hizo changamoto. Kwa hiyo kidogo kwao sio changamoto sana, ila changamoto ipo tu kwetu sisi wenyewe kama benchi la ufundi, viongozi, kuangalia vijana. Hiyo ndio changamoto kubwa iliyopo sasa hivi.
Six Mwasekaga huyu meneja wa kikosi cha Wanalizombe.
Da.
Hizi ndio timu ambazo kuna kipindi utasikia mkoa, mbunge
Mm.
anakaa front.
Kuna huwa wanakuwa na vipindi vyao
Kuna nyakati utaiona timu hata shida, hutosikia timu ina shida sijui wapi, hutosikia.
vya kurudi. Yeah.
Kuna msimu, kuna muda ukifika tu
Nafikiri pia wakipambana.
utasikia bwana.